Oh, mama we. Ayo mama we. Sijui nini na nini na nini. Hata mpenzi wangu sijui na nini. Hata yule mwingine na nini na nani. Na mimi sasa nifanye nini? Ayo mama we. Ayo mama we. Sijui nini na nini na nini. We Fina, dada. We dada Fina.
Unasemaje?
Hivi mimi mistari nayopiga hapa uisikia?
Tatizo unanifurahisha sana na hizo nyimbo zako zisizoeleweka.
Wewe nigongeshee hata ndondo hizo mimi nipige biti sasa hivi.
Maana unaimba nyimbo hata hujui inapoanzia mpaka inapoishia.
Alafu hujui kama mimi ni nanilio. Ni askari, daktari.
Wewe daktari.
Daktari mwenyewe wa asili.
Eh, naona.
Yaani naweza kukutabiria wewe vitu vyako vingi.
Niazia.
Mimi sio jini, mimi shetani hasa. Tena hapo ulipo najua kabisa wananiangalia dada Fina.
Ah ah.
Ah, umeniangalia bwana. Alafu umenisikia nilichokwambia.
Sema unaongea sana. Sema nini? Huku maua, ngoja maua hujaweka maji.
Hapo hayo yatakuwa tu.
Unajua Mr. Simbo ni vipi? Yaani ule mzigo ulivyoniletea shida sio ndogo. Unajua saa hizi kwenye kuingiza mzigo na kutuma mzigo kuna tatizo moja kubwa sana. Sio kama zamani. Zamani ulikuwa ukituma mzigo au ukiingiza mzigo it's very simple. Tofauti na saa hizi. Basi ule mzigo umeingia saa 9 usiku, naenda pale mlolongo huku kule, pita huku pita huku pita huku pita kule, kama unavyojua polisi wetu tena, mara polisi mara TRA mara hivi. Ilikuwa sio issue ndogo, lakini Mungu si Asumani, kautia mkononi. Saizi yuko sokoni mzee.
Na hapo ndio nilikuwa nasubiria. Yaani hicho nilichokuwa nasubiria.
Mimi sikujua.
Yaani nilichokuwa nasubiria. Nakubali sana, yaani sana. Najua hujawahi kuniangusha.
Umeona kabisa. Na zaidi cha kuongezea tu kwamba mpaka saizi asilimia 40 tushauza.
Unajua Mr. Simbo anapenda kurelax tu. Yeye kukaa kama hivyo kivulini ndio nakwambia nafurahi sana, lakini sisi wafanyakazi wa chini ndio tunapata shida sana. Pesa zote tunakuja tunamletea yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatunyonya sisi.
Na wanasema siku zote, sawa? Bosi sio mwenye pesa. Mwenye pesa ni mfanyakazi.
Hayo ni maneno
Kabisa.
Ah, no, sawa kabisa.
eh?
Yaani kabisa. Sio, umeelewa? Mimi ninayesubiria pesa wewe uniletee, wewe ukiondoka nazo ni za kwako. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unapoileta kwangu nikaiona inarudi tena mikononi mwako.
Anyway, lakini bado hai make sense kwangu. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo kwa picha yenyewe halisi unaona kabisa yani sisi ndo tunanyonya watu wa chini. Ndio maana nitakapofanya kazi hela zote nakuja kukupatia wewe. Japo ndio unaangalia kiasi gani unanikeshi mimi.
Tayari zimerudi kwako. Maana usingefanya kazi usingepata hiyo. Kwa hiyo bado pesa ni ya kwako. Sio, umeelewa?
Hebu anyway tuachane na hiyo habari. Vipi kuhusu ule mzigo ambao unatakiwa twende tutume Denmark?
Hicho ni kitu ambacho nimeshakiangalia. Nadhani kuna baadhi ya document ambazo nimeshazipitisha ambazo zilikuwa nasubiriwa next week utaenda kuzipokea wewe mwenyewe.
Okay, fine. Lakini wewe ushaangalia akaunti hela inatosha?
Ah, yaani hapo kwenye kuongezea hapo unajua nataka tuboreshe kitu fulani. Unajua sisi tunafanya biashara muda mrefu, si ndio? Haiwezekani kila siku watu tuone tuko pale pale, tuko vile vile.
Ya, ni kitu ambacho sicho.
Alafu biashara zetu ni kubwa unajua.
Idea nzuri. But still tukirudi kwa upande mwingine kuangalia, sababu hatuja inform wanasheria wetu. That's why inaweza ikatuletea shida, mushkil kidogo.
Kuna mpango ambao nimeshaufanyia.
Basi.
Sasa mida hii bosi wangu.
Sasa hili swala naona mnatumbiana sana pia.
Huyu atafanya mambo.
Anyways, nitasimamia.
Hapana. Hapana.
Nitasimamia.
Zamu ya wiki leo.
Sikia.
Nitasimamia.
Nadhani huu utakuwa upendeleo. Kipindi nimewatoa Dina, unakumbuka? Tena leo mimi
Nitawatoa leo. Leo nawatoa mchana na usiku.
maana mpenda bosi wako.
Mchana usiku.
Mchana na usiku.
Haina shida.
Mchana
Na usiku.
Ah, niambie.
Karibu.
Asante, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Ah, za kazi.
Nzuri, si wewe uko ulipotoka.
Si jambo. Basi mebaki mbili hizi hujaniambia.
Simu yangu haina salio.
Ndio tatizo lako hilo. Kwa ubahili wewe, yaani 500 tu.
Ah, mimi sina hela dada.
Haya. Hii vipi? Mbona imebaki moja?
Nini?
Nguo hii ya kiume imebaki hapa. Hujaniambia.
Hii kuna mteja hajaniambia niwekee.
Kaja kesho. Kashatoa hela nusu?
Eh?
Katoa hela nusu?
Mm. Karibu.
Asante, nimechoka.
Umetokea wapi?
Natokea kutembea, sasa ngoja nipite hapa. Nikuangalie angalie.
Wewe ulipopita upite.
Acha maneno hapa, nipe daftari kwanza.
Shemeji aja.
Ah, jambo.
Maisha ni akili pia na utulivu, usichanganye mapenzi, biashara na elimu, ukabaki na mshangao au kujilaumu. Nimefanya hivi kwa nini nisingefanya vile? Maisha na hisia vyote utulazimu. Tuliita tuli wewe, tuliita tuli wewe mama.
Tayari.
Tuli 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 tulita tuli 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 Natali mama ye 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 tuli tuli tulita mama uwo wo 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 tuli tuli Natali tuli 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 tulita tuli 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 Natali mama ye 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 tuli tuli tulita mama uwo wo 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 tuli tuli Natali tuli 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 tulita tuli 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 Natali mama ye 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 tuli tuli tulita mama uwo wo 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 tuli tuli Natali. Maisha ni akili pia na utulivu, Tuli tulita.